Jioni mabibi na mabwana,
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
tumewaletea neno la Mungu kwa mchungaji Kipara. Neno la Mungu linasema majirani wote wa mtaa huu mnakaribishwa kusikiliza neno la Mungu. Njoo uangalie neno la Mungu na miujiza yake. Hili ni neno ambalo halionekani. Majirani tuseme amen. Muda si mrefu mchungaji Kipara atakuwepo katika maeneo haya kwa ajili ya kuonyesha ushuhuda mambo mengineyo. Mchungaji Kipara, popote ulipo unakaribishwa, unakaribishwa mchungaji Kipara.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Tunaleta neno la Mungu kwa jina naitwa Apostle Kipara. Kwa jina naitwa Apostle Kipara, na hapa nimewaletea Injili na neno la Bwana.
Amen.
Amen. Neno la Bwana linasema
Linasemaje?
ya kwamba niaminini mimi, kwa sababu mimi ndiyo apostle na ninawaletea neno la Bwana.
Ya kwamba ni unawaletea neno la Bwana.
Neno la Bwana linatokea mtaa huu
Neno la Bwana linatokea mtaa huu.
na wote mtakwenda kuombewa, na kila mmoja aweze kusikiliza neno la Bwana na aweze kutoa ushuhuda.
Kila mmoja asikilize neno la Bwana na aweze kutoa ushuhuda.
Haya, niambie Luka mstari wa 5 unasema nini?
Luka mstari wa 5 unasema hivi: mtaa huu una ukame sana na vyakula vya protini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa inatakiwa wenye mtaa wote watoe sadaka ya 500 500 kwa kila mstari wa Luka.
Ndio. Na wasipotoa sadaka, bastola itawahusu.
Bastola itawaruhusu,
Na baada ya hapo tutamkata kila mmoja kidole kimoja kimoja ili kusudi watoe sadaka
sio kidole tu, na tunawanyoa para.
kama apostol alivyonyolewa. Basi kuanzia hapo nianze kutoa maombezi kwa watu wote waliowasili mtaa huu. Baada ya hapo tutakwenda mtaa huu, tutaanza kuombea watu mmoja baada ya mwingine. Tunaona watu wamejitokeza, ushuhuda ni mwingi,
Wanang'aza ngaza macho.
wamejitokeza kupata neno la Bwana. Neno la Bwana linasema kijana yeyote asiyefanya kazi ni kenge,
Linasemaje? Ni kenge kama kenge wengine, na laaniwa kama alivyolaaniwa nguruwe.
na alaaniwe kwa jina la Yesu. Na kama anatuangalia hatoi sadaka.
Ni yeye ni kama mpuuzi na mpumbavu mwingine.
Neno la Bwana linasema kijana yeyote amevaa tisheti ambayo haijafika mikononi ni kenge kama kenge wengine.
Linasemaje? Ndiyo, ni kenge kama kenge wengine.
Na nikiwa kama aposto nahubiri mahubiri haya na siogopi lolote,
Apostle mahubiri bila live,
na tuko live bila chenga, na kwenda kutoa ushuhuda.
bila tenga kabisa. Toa shuhuda.
Kijana huyu Mwenyezi Mungu kaniotesha ndoto.
Ndoto
Kijana huyu aliyeko mbele yangu usiku anaota ndoto za ajabu,
ndiyo za ajabu, ndoto za ajabu anaota
ndoto za ajabu.
za ajabu jamani, ndoto za ajabu.
Anaota anakula pilau,
Ye pilau
kumbe anashindia wali maharage.
wewe, mwali mandondo jamani, wali marage
Huyu kijana
anaota, ana hela
anaota ana hela, kumbe hapo alipo anaota 100.
hata 50. Bwana, siku 10 ya zamani hana.
Bwana Yesu ananifungua tena.
Yesu anakufungua tena.
Kijana huyu
Kijana
hajaoa,
hajaoa, hajaoa hata mchepuko hana.
na akilala usiku anaamka usiku anaanza kumchungulia baba mwenye
Akilala usiku sana, amka usiku Wewe ujasiri gani wa kumchungulia baba mwenye nyumba? Unaanzaje?
Tunaenda kumwombea hili pepo la namna hiyo litoke,
Tunaenda kumwombea hilo pepo la namna hiyo litoke, toka pepo.
pepo la kupiga puchu litoke.
Wewe kumbe wewe, ay.
Na kwa nini upige puchu? Naenda kukuombea.
Toka
Pepo toka, pepo toka.
pepo, pepo.
Anaanza kumkunja aposto, anaanza kumkunja aposto, anaanza kumkunja aposto.
Anaanza kumchaka
Haya, bila shaka sasa hivi anza kutoa sadaka, anza kutoa sadaka. Kama utoi sadaka, basi nadhani chuma kikuhusu. Sadaka ipo haipo?
Posto.
Neno la Bwana linasema wachungaji hawawezi kukosa hata mia,
Neno la Bwana linasema wachungaji hawawezi kukosa hata 100.
na mpaka sasa hivi njaa zinatuma sana.
Mpaka saizi hatujang'ata chochote.
Na kuna mama mmoja amesema tunapiga kelele kwenye biashara na tunaenda kuiungisha hiyo biashara kama ifuatavyo.
Mama, hey, yes, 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 mwambie
Mama dagaa unauza bei gani?
mama, dagaa unauza bei gani?
Sasa dagaa unauza bei gani?
Unauza bei gani? Tufungie dagaa.
Tufungie za shilingi 3,000.
Safi sana. We.
Tufungie dagaa za shilingi 3,000.
Hakuna baba mwenyewe. Tufungie dagaa za shilingi 3,000.
Mwenyezi Mungu anatenda muujiza
Mungu ametenda miujiza
na tunaendelea kuombea watu.
na tunaendelea kuombea watu.
Leo tunaombea vijana,
Tunaombea vijana.
vijana wenye matatizo hawana pesa
Wewe kama huna pesa tunakuombea.
na matatizo yanakwenda kukwisha leo,
Na matatizo, wewe acha kuwa na matatizo, yanakwisha.
na si muda mrefu tunaanza kukusanya sadaka.
Na si muda mrefu tunaanza kukusanya sadaka.
Na kwa nini kijana ule miguu ya kuku?
Na kwa nini wewe kama kijana unakulaje zile kwa kuparua parua?
Unakulaje miguu ya kuku? Wewe umekufa. Kuku anatumia kutembea, wewe unakula.
Wewe ndio unamaliza miguu ya kuku.
Neno la Bwana linasema huo ni umaskini uliokithiri.
Linasemaje? Huo umaskini baada ya kununua kidari na mguu wa kuku.
Soma mstari wa 5 mpaka wa 4.
Mstari wa 5 mpaka wa 4 wanasemaje?
Aposto samani, Aposto samani. Watumishi wa Bwana wanasema sasa hivi muda wa sadaka umefika, haiwezekani aposto ajala alafu wewe unakula miguu ya kuku.
Watumishi wa Bwana wanasema na saizi muda wa sadaka umefika. Haiwezekani aposta aja. Wewe unakula miguu ya kuku.
Kama kijana una chati, na kwa nini una chati?
Kama kijana na kwa nini unakuja mtandaoni?
Na kwa nini una peruzi? Haya, neno la Mungu linasema sasa hivi wakati wa ushuhuda. Umeupokeaje uponyaji wa leo wa Aposto Kipala?
Wewe unamdharau aposto, sio?
Una udharau mpaka mtu anaulizwa kuhusu neno la Mungu bado anaagiza miguu. Ninayehubiri hapa naitwa Aposto Kipala na ninaokoa vijana waache kutenda dhambi. Na kwa nini utatenda dhambi? Unakula miguu ya kuku kweli? Mtu anakula miguu ya kuku, Aposto Sijala. Mtu anakula miguu ya kuku, naona neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasema
na atakaye mnyang'anya Aposto mguu wa kuku
atakayemnyang'anya aposto mguu wa kuku alaaniwe,
na alaaniwe yeye na kizazi chake, kwa sababu
we na kizazi chake chote.
hizo ni tamaa. Kwa nini umnyang'anye Aposto?
Kwa nini baada ya kumnunulia?
Jamani wanamtaa, tunawashukuru sana kwa neno la Mungu ambalo mmetoka kulipokea.
Sasa wanamtaa, nataka niwasomee Luka 2 mstari wa 7 unasema kwamba mtaa wenye neema na baraka.
Ndiyo, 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 mtaa huu una neema na baraka kubwa.
Ndio maana kuna miguu ya kuku, kuna dagaa, kuna mafindofindo, kuna matoses,
Kuna mitaa mingine hakuna neema kama hiyo,
na kuna mitaa mingine hakuna neema kama hiyo.
kama hiyo. Kwa hivyo wana mtaa huu, ukitaka kutoa sadaka unaruhusiwa kutoa nyoyo.
Wetoa unaruhusiwa 500, hata ukitoa 10,000 mimi nitaipokea, nitakurudishia cheje 500.
Hatuwezi kurudisha chanchi kwa sababu sisi tuna njaa kali, na hapa sasa hivi tunawashukuru sana wananchi kwa kupokea upako. Tunawashukuru sana na sisi tumemaliza. Shalom, bismillah. Bwana Yesu asifiwe. Kwaherini.
Aherini sana.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa. Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.